Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Katika maisha ya kila siku, watu wengi hukutana na hali ngumu, matatizo ya kifedha, kushindwa kupata kazi, milango kufungwa bila sababu, au kutopata mafanikio licha ya juhudi kubwa wanayotumia katika utafutaji. Katika hali kama hii, wengi hukumbwa na msongo wa mawazo, kukata tamaa na kujiona hawana thamani yoyote katika maisha. Na huenda mbali zaidi mpaka baadhi yao hupata maradhi ya mshtuko wa moyo kutokana na changamoto mbalimbali zilizo ngumu wanazokabiliana nazo. Nataka nikufahamishe kwamba kuna baadhi ya njia za asili au za kiroho ambazo zimekuwa zikitumika tangu zama au enzi za mitume hadi leo. Iwapo utakapozitumia njia hizo, zina uwezo mkubwa sana wa kuweza kukusaidia kutoka katika hali ngumu ulionayo kwa sasa. Aidha, inaweza ikawa ni shida ya kifedha, maradhi mazito, kesi au mabalaa ya namna mbalimbali yanayokukabili. Moja ya njia hizo ni kusoma uradi wa dua maalumu kwa nia ya kufungua na kufanya wepesi wa maisha. Dua hizi ni kama funguo zinazofungua milango ya neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Endapo zitasomwa kwa ikhlasi na nia thabiti toka moyoni, kuna uwezekano mkubwa sana wa kufanikiwa katika jambo lako. Leo nikupe uradi mfupi lakini wenye nguvu kubwa sana ambayo mtu anaweza kudumu nao kila siku kwa nia ya kuondoa ugumu wa maisha, kufungua milango na baraka pamoja na mafanikio. Katika njia hii kuna utaratibu unaopaswa uweze kutekeleza au kufatiza kiukamilifu. Jambo la kwanza, tenga muda maalum kwa ajili ya jambo hili. Huenda ikawa ni baada ya swala ya alfajiri, swala ya isha au usiku wa manane. Jambo la pili, andaa sehemu ya kufanyia hii ibada yako, mahala ambapo pawe safi na tulivu, kusiwe na makelele wala bughdha kutoka kwa watu. Inashauriwa kwamba itakuwa vizuri sana iwapo unahitaji kufanya njia hii, basi uwe ni mtu uliyejitenga na watu na usipate kuonekana kwa muda huo, bimaana iwe siri yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu la kuzingatia, baada ya kutenga muda na kuandaa mazingira yako, basi kinachofuata ni kufuatiza utaratibu mzima wa hii ibada. Kwanza utashika udhu au kutawadha, halafu utaendea mahala ulipotenga kwa ajili ya ibada. Uhakikishe mahala hapo uwe umechoma au kunyunyuzia marashi yaliyokuwa na manukato yenye harufu nzuri sana ya kuvutia. Katika hilo pia mwili wako uwe safi, akili yako iwe imetulia na kuweka nia thabiti moyoni mwako kwa kile unachokiendea, kubeba tumaini la kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utaswali rakaa mbili za sunnatul hajja, kisha utasoma istighfari mara 100, utafatiza kumswalia Mtume mara 100. Halafu baada ya hivyo utasoma sasa uradi wako maalumu uliopangiwa, ambapo utasema ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu. Majina haya matukufu ya Mwenyezi Mungu utayarudia mara 1666. Narudia, utasoma majina haya ya Mwenyezi Mungu ya Hayyu ya Qayyumu mara 1666, na huu ndio uradi maalumu utakaobeba ibada yako dhidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kinachokutatiza katika maisha yako. Na kila ukisoma uradi huu ukifika mara 100, basi mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, na utafanya hivi kwa kufata huu utaratibu wote mpaka umalize idadi ya usomaji kwa majina haya mawili matukufu ya Mwenyezi Mungu mara 1666. Na baada ya kukamilisha idadi yako, bimaana umefikisha 1666, utamswalia Mtume kwa mara nyingine tena kwa idadi ya mara 10, kisha utaomba shida yako unayohitajia. Zingatio, njia hii utaifanya kwa muda wa siku 10 mfululizo bila kuachilizia au kukatiza hata siku moja. Lau kama utapenda, waweza kudumu nayo hii nyiradi kila siku katika maisha yako yote Mungu atakapokujalia kuishi hapa duniani. Faida ya uradi huu Hufungua milango ya riziki kwa njia usiyotegemea, hutia utulivu wa moyo hata kwa wakati wa mitihani ya maisha. Huharakisha kupata msaada wa ghaibu, bimaana nusra, kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hufungua milango ya riziki iliyofungwa kwa sababu zisizoonekana. Huvuta msaada wa haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika shida ya namna yoyote ile. Kuvunja nguvu za mikosi, majini pamoja na uchawi. Ni kinga dhidi ya vikwazo visivyoeleweka katika maisha ya mwanadamu. Zingatio na tahadhari. Uradi huu ni wenye nguvu kubwa sana ya kiroho, hivyo usifanye kwa majaribio au kuchezea, bali uradi huu usome kwa heshima na nia iliyo safi. Hitimisho: tumia majina ya Allah, majina yake matukufu, kwa kumlilia kwa dhiki zako au tabu unazopitia, na utaona wepesi na mabadiliko kwa idhni yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kukukumbusha usisahau kunifollow ili uweze kupata mwendelezo wa madarasa yangu kama haya. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.